Kutoka huko nchini Kenya, hatimaye Rais wa Kenya William Ruto amteua Joho kuwa waziri wa madini. Rais wa Kenya William Ruto ametangaza kundi la pili la baraza la mawaziri lenye mawaziri ambao wameungana na wenzao 11 ambao waliteuliwa mwishoni mwa wiki iliyopita, ambapo miongoni mwa walioteuliwa yumo gavana wa Mombasa Hassan Joho ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa madini na uchumi wa bluu. Baadhi ya wanachama kutoka vyama vya upinzani ambao wameteuliwa katika serikali ya Ruto ni Joho kutoka chama cha ODM cha Raila Odinga na mbunge John Mbadi ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa fedha. Aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya ameteuliwa kuongoza wizara ya vyama vya ushirika. Wengine walioteuliwa ni aliyekuwa waziri wa utalii katika baraza la mawaziri lililovunjwa Alfred Mutua ambaye amerudishwa kuwa waziri wa kazi na jamii, huku Wycliffe Oparanya akielekea katika wizara ya maendeleo ya MSME. Wakati huo huo, Justin Muturi aliyekuwa mwanasheria mkuu ameteuliwa kuongoza wizara ya utumishi wa umma, huku Stella Lagat akiwa katika wizara ya jinsia, utamaduni na sanaa. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Hatimaye rais wa Kenya William Ruto ametangaza kundi la pili la baraza la mawaziri lenye mawaziri ambao wameungana na wenzao 11 ambao waliteuliwa mwishoni mwa wiki iliyopita, ambapo miongoni mwa walioteuliwa yumo gavana wa Mombasa Hassan Joho ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa madini na uchumi wa bluu.